Mtazamaji, karibu kwenye kipindi maalumu kuhusu uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, tukiangazia uendeshaji wa uwanja huu unaofanywa na kampuni ya serikali ya KADCO. Mtazamo wa wageni wengi Afrika Mashariki ni kuona wanyamapori wa kuvutia na mazingira mazuri ya kaskazini mwa Tanzania. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro hutumika kama njia ya wageni wengi wanaopenda safari za Afrika na mazingira, na hivyo kipekee uwanja huu upo kati kati ya vivutio viwili vya utalii Afrika Mashariki, kuanzia mlima mkubwa zaidi Afrika na kwenye vizingiti vya mbuga za kitaifa za kaskazini mwa Tanzania na kusini mwa Kenya. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro hutumika kama njia ya wageni wanaopenda safari ya Afrika na mazingira, na hivyo kipekee uwanja huu upo katikati ya vivutio viwili vya utalii Afrika Mashariki, kuanzia mlima mrefu zaidi Afrika na kwenye vizingiti vya mbuga za kitaifa kaskazini mwa Tanzania na kusini mwa Kenya. Uwanja huu umejengwa kimkakati na unapatikana katikati ya miji ya utalii ya Arusha na Moshi, na miji hii inaunganishwa kwa barabara nzuri ya lami. Kutoka uwanja wa ndege inachukua karibu nusu saa tu kufika miji yote kwa gari, ambapo jiji la Arusha lipo kwenye mteremko wa Mlima Meru na karibu na hifadhi ya taifa ya Arusha kuelekea katika maajabu ya asili ya Afrika ya Serengeti na Ngorongoro Crater. Mji wa Moshi upo chini kabisa ya mlima Kilimanjaro na hivyo kuwa kituo kikuu cha safari za kupanda katika kilele hicho kirefu cha Afrika, yani Roof of Africa. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ulijengwa mwaka 1971 wakati nchi inaadhimisha miaka 10 ya uhuru wa taifa la Tanzania. Tangu wakati huo, juhudi nyingi za kuboresha uwanja huu katika kuweka katika hadhi na ubora wa kimataifa kama sehemu muhimu ya kuimarisha na kutangaza utalii wa Tanzania. Ili kufanya uwanja wa KIA uwe na ufanisi zaidi na wa kisasa, uwanja huu huendeshwa na kampuni ya maendeleo ya ndege Kilimanjaro, Kilimanjaro Airport Development Company, yaani KADCO, kampuni ya maendeleo inayomilikiwa na serikali ya Tanzania chini ya mhandisi Christopher Mukoma. Je, ni nini lilikuwa dhumuni la serikali kumilikisha uwanja wa KIA kwa KADCO?
Madhumuni ya kuchukua kiwanja KADCO kulikuwa ni kujaribu kuangalia kama kampuni private inaweza kuendesha kiwanja kama inaweza kuendesha serikali. Kwa hiyo katika jaribio hiyo, katika viwanja vya Tanzania, kiwanja cha Kilimanjaro ndio kilichaguliwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo baada ya kuchukua kiwanja hicho, serikali ilikuwa na pasenti 24 na wadau wengine wa private walikuwa na pasenti zingine za asilimia zingine zilizobaki. Kwa hiyo kuendesha hiyo serikali kiwanja kilicho kwa ubia mpaka mwaka 2009, ambapo serikali iliona kuna haja ya kuchukua asilimia zote za kiwanja, yani serikali iendeshe kiwanja yenyewe. Kwa hiyo ikawanunua wabia wengine na kuchukua hisa zote za kuendesha kiwanja, yani serikali ilimiliki kiwanja kwa 100% chini ya Wizara ya Fedha, yani msajili, kwa ajili ya msajili wa makampuni, au tuseme serikali ichukua asilimia zote 100 kuendesha hicho kiwanja, hiki kiwanja. Na madhumuni makubwa ya kiwanja kuwepo ni kwamba kwanza kukiendesha kiwanja chenyewe, lakini dhumuni nyingine kubwa kabisa ni kukiendeleza, yani kiweze kupanuka na kuwa kikubwa zaidi. Na dira kubwa ya kiwanja ni kwamba kiwe kiwanja kinachokifanya vizuri sana Afrika, na pia kiwe ni kiwanja ambacho kinaletea mapato Tanzania, kinaitangaza Tanzania kwa kukuza utalii wake, lakini kiwe kiwanja ambacho ni salama sana huku duniani. Sasa tukichukua mafanikio ya kampuni ilivyochukuliwa na kuwa private ilikwenda ikasuasua mpaka mwaka 2010, serikali ilipochukua ikaanza kufanya vizuri sana.
Ni yapi basi malengo ya KADCO katika kuhakikisha uwanja wa KIA unakuwa na viwango vya kimataifa?
Kuwawezesha wafanyakazi kuwa na uwezo wa kusoma kabisa. Kwa hiyo tuna viwango vizuri kabisa vya kimataifa vya elimu inayotokea katika mambo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege. Yote yako hapa katika wote, taaluma zote ziko hapa bila kukosa yoyote. Tumeweza vile vile kupata hati safi ya mkaguzi mkuu wa serikali. Vile vile tumeweza kupata hati ya uendeshaji wa ndege ya kimataifa na pamoja na ya shirika letu la usalama wa anga Tanzania NTCAA kwa miaka yote ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo tuko vizuri.
Tangu uwanja huo ulivyochukuliwa na serikali, kumekuwa na hatua kadhaa za kupanda na kushuka kwa utoaji wa huduma, ambapo kwa kipindi cha miaka 3 tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani, kumekuwepo na mabadiliko makubwa na ongezeko la abiria, kama anavyotueleza Bwana Mukoma.
Abiria wamefikia mpaka sasa 800,000 kutoka 600,000 wakati walikuwepo wakati huo miaka mitatu iliyopita. Na ndege zinazotua hapa kwa kila siku tunasema scheduled zimefikia ndege 14. Mashirika 14 ya ndege yanatua hapa kila siku, kuacha mashirika mengine ambayo yanakuja bila mpangilio, yani hayana mpangilio, tunasema ad hoc, yani hayako scheduled. Kwa hiyo utakuta kwamba ongezeko ni kubwa sana na kasi ya uwanja inaendelea kuwa kubwa sana. Serikali mwaka 2015 ilianza kukipanua kiwanja baada ya kugundua kwamba miundombinu yake ni mibaya tangu kiwanja kilivyotengenezwa mwaka 1970 mpaka miaka mitatu iliyopita kilikuwa katika hali isiyo nzuri sana. Kwa hiyo kwanza ulifanyika upanuzi wa kiwanja kwa namna kama nne. Ya kwanza ni jengo la abiria. Jengo la abiria limepanuliwa kama zaidi ya mara mbili, kwani lilikuwa linachukua abiria 500,000 kwa mwaka na sasa hivi inachukua, baada ya kumaliza ukarabati huu mwezi uliopita, inachukua abiria 1,200,000. Kitu cha pili ni maegesho. Uwanja wa ndege wetu ulikuwa unachukua ndege za aina ya Boeing zamani pale 737, zilikuwa zinapaki ndege 7 kwa mpigo. Sasa hivi kimepanuliwa kinaweza kuchukua ndege mpaka 14 kwa mpigo. Kwa hiyo nao ni ongezeko la karibu mara mbili. Halafu kuna njia za ambazo ndege zinakwenda polepole kwenda runway au kuja kwenye maegesho ambazo tunaziita taxiway, zote zilikuwa hazijaguswa na zote zimekarabatiwa vizuri sana, zote zinaonekana ni mpya sasa hivi. Vile vile tumeongeza njia moja ya taxiway ili kuongeza ufanisi wa kutua na kuruka ndege. Kwa hiyo tumeongeza kama kilomita 2 zingine mpya ambazo hazikuwepo hapo awali. Kingine kitu ukarabati mkubwa uliofanyika ni juu ya miundo mbinu ya umeme. Ukija hapa kwetu sasa hivi, ukija usiku kwa kweli hata shilingi unaweza kuokota au sindano tuseme unaweza kuiokota kwa sababu mwanga ni mzuri wa kuridhisha.
Katika maono, malengo na dhamira ya kuendeleza uwanja huu na kuwa bora na wenye tija Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla, KADCO imetumia na kujidhatiti kwa zaidi ya miaka 15 yote iliyopita kwa kuamua kiasi kikubwa cha mapato yake kuongeza ufanisi wa uendeshaji wa uwanja uliojumuisha kujenga barabara, kuanzisha mfumo bora wa mawasiliano, kuimarisha mifumo ya kudhibiti na kusimamia hali ya hewa kiwanjani, kuboresha vituo vya maeneo ya utunzaji wa mizigo na kuboresha huduma za uokoaji wa zimamoto na mifumo ya usalama kwa viwango vya shirika la mamlaka za udhibiti wa usafiri wa anga la kimataifa. Aidha, KADCO imesimamia ukarabati wa miradi na upanuzi wa miradi, ambapo uwanja wa ndege umeendelezwa zaidi na kupanuliwa, ambapo maeneo mapya ya ndege kusimama na kutembea kuelekea njia ya kutaka kutua runway yameboreshwa, jengo la usafiri, mitambo ya kukagua wasafiri na kutenganisha wasafiri wa ndani na wale wa kimataifa. Miongoni mwa mafanikio makubwa ya uwanja huu ni pamoja na ununuzi wa magari ya zimamoto ambayo yamekuwa yakiimarisha usalama wa uwanja huu, kama anavyotueleza Bwana Mukoma.
Tumeweza kununua magari ya zimamoto ya kisasa kabisa, matatu mapya. Nafikiri mkipita huko mtakwenda kuyaona.
Inavyofanya kazi, ambayo kila gari inachukua lita 10,000 kwa mpigo na inaweza kukimbia ndani ya sekunde mbili na sekunde dakika 2.5 linafika kutoka katikati ya uwanja mpaka mwisho wa uwanja. Kwa hivyo kuweza kutimiza viwango vya kimataifa ambavyo vinahitaji gari la zimamoto lifike ndani ya dakika 3. Kwa hiyo tuna magari makubwa na yenye uwezo mkubwa sana ya kisasa sana. Vile vile vyombo vya kukagulia, tunajua sasa hivi kuna wimbi la watu wanaopitisha mali kontrabanda hizi, madawa ya kulevya, nyara na kadhalika. Hapo tuna mashine za kisasa ambazo zinafanya kazi vizuri, na kwa kweli kwa kusaidiana na vyombo vingine vya usalama vya kitaifa tumeweza kushika watu wengi wanaopita madawa ya kulevya, na sasa tumeona trend ndani ya miaka 3 hii imeteremka sana, kwa sababu tumepata vifaa vya kisasa, wataalamu ambao wamesomeshwa vizuri. Kwa hiyo unakuwa uwanja ambao unakuwa salama zaidi.
Miongoni mwa maboresho mengine makubwa iliyofanyika ni pamoja na mfumo wa kisasa wa ukaguzi ili kukabiliana na madawa ya kulevya, pamoja na upitishaji wa nyara za serikali, ikiwemo vitu vingine vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine havitakiwi kupita au kusafirishwa uwanjani hapo. Lakini je, ni zipi gharama za ukarabati wa uwanja huu na ni kwa namna gani basi ushiriki wa gharama hizi umegawanyika?
Ukarabati wa uwanja wetu, mambo yote ndio yaongelea pale awali, ni kwamba umegharimu euro milioni 39. Kati ya hizo euro milioni 15 ni msaada, yani grant kutoka serikali ya Uholanzi, na euro 3,600, milioni 3,600 ni hela kutoka mfuko wa serikali ya Tanzania, na zilizobaki ni serikali ya Tanzania imekopa kwenye benki moja ya Kiholanzi. Kwa hiyo ukijumlisha zote zinapata hizo euro 39 milioni, na ndio ukarabati wote mnaoona ulio mkubwa uliofanyika ulioko hapa.
Rasilimali watu ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakichangia ufanisi wa sekta nyingi nchini. Je, KADCO imefanya nini kuhakikisha kuwa wafanyakazi wa uwanja huu wa ndege wanakuwa na ufanisi wa kitaaluma wa yale wanayoyafanya?
Ni kuwawezesha wafanyakazi kuwa na uwezo wa kusoma kabisa. Kwa hiyo tuna viwango vizuri kabisa vya kimataifa vya elimu iliyotokea katika mambo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege, yote yako hapa katika wote, taaluma zote ziko hapa bila kukosa yoyote.
Kwa miaka kadhaa, KIA imejinyakulia tuzo mbalimbali za ubora na ufanisi wa huduma za uwanja wa ndege katika nyanja mbalimbali. Hapa Bwana Mukoma anatueleza.
Mafanikio makubwa tuliyopata juu ya uendeshaji wetu kiwanja ni kwamba tumeweza kwenda kwenye mashindano mbalimbali ya kidunia, hasa Route Marketing Award, ambazo mwaka 2013 tulikuwa washindi wa kwanza kwa kategori ya abiria milioni 4 Afrika. Mwaka 2014, 2014 vivyo tulikuwa wa kwanza kwa kategori hiyo hiyo, na mwaka 2015 tulikuwa washindi wa kwanza wa Afrika na Asia kwa kategori ya milioni 14. Kwa kuangalia trend yetu ilikuwa katika mashindano inakwenda vizuri sana, na tujipatie heshima kubwa sana kwa mambo hayo ya kuendesha kiwanja. Na ukiangalia kuna watu wanakuja kujifunza hiyo nayo ni dalili moja kwamba watu wanaona nini tunafanya vizuri. Kuna watu kutoka Entebbe, Zimbabwe, Zambia.
Uwanja huu wa KIA unasifika kwa mambo mbalimbali ikiwemo suala la usalama pamoja na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa ikiwemo ujenzi wa rada pamoja na mifumo mbalimbali katika kuboresha na kukuza uwanja pamoja na utoaji wa huduma. Je, ni matokeo gani basi ya uwekezaji huu mkubwa ambayo tayari yameanza kutoa matunda?
Sasa mafanikio mengine ambayo yamefanyika katika uwanja huu ni pamoja kukusanya vizuri mapato yetu. Kama nilivyoeleza, tunategemea mwaka huu tukusanye shilingi bilioni 30. Kwa hiyo kama nilivyoeleza mwanzo, tunapanda.
Na nilivyoweza mwanzo tulikuwa na deni, ndio sababu tulikuwa tunatoa gawio kwa serikali. Tulikuwa tunalipa deni la serikali vile vile la euro milioni 5 ambazo ni kama bilioni 15. Kwa vifaa vilinunuliwa hapa kwa ajili ya kuongozea ndege na kufanya usalama wa kiwanja uwe mkubwa zaidi. Viliwekwa kwa mkopo, serikali ilikopa. KADCO iliweza kulipa hilo deni lote, na baada ya kumaliza hilo deni imeanza kutoa gawio kwa serikali. Mwaka jana tulitoa gawio la milioni 570. Mwaka huu tumetoa gawio la milioni 580. Kwa hiyo nafikiri tutazidi kuendelea na kufanya vizuri, kwa sababu kazi kubwa ni kwamba huku unaendeleza kiwanja, lakini vile vile unapata mapato na kuangalia kwamba lengo la kiwanja kuwepo kwake kuwepo kukipanua. Kwa mfano mwaka kesho tunataka tuikarabati runway. Runway ile kawaida inatakiwa kila baada ya miaka 20 we resurface. Ni kawaida tu kwa baada ya miaka 20 we resurface. Kwa mara ya mwisho ilikuwa resurfaced mwaka 1999. Kwa sasa ni wakati mwafaka ambao tunatakiwa tu resurface hiyo runway yetu ili tuzidi kupata ndege bila wasiwasi wowote. Kwa ukarabati huu wa runway tunategemea kutumia bilioni 16 shilingi ambazo tunazipata kwenye, tunategemea tuzitoe kwenye vyanzo vyetu cha fedha cha mwaka huu na kipindi cha fedha cha mwaka ujayo. Kwa hiyo utakuta kwamba sawa tunapata, lakini vivi inabidi tufanye miundombinu yetu isiwe mibaya sana, iweze kufanya kazi inayotakiwa.
Kiukweli uwanja huu ni mkubwa na wenye viwango vya kimataifa. Ni kwa namna gani basi uwanja huu unaweza kupokea ndege kubwa, na je, ni ndege gani kubwa ambayo imefanikiwa kutua kwenye uwanja huu wa KIA mpaka sasa hivi?
Hiyo 3.7 inachukua ndege ya aina yoyote inayotengenezwa duniani sasa ya abiria ya kawaida. Yaani kuanzia hizo Airbus 380 itatua, ile ya mizigo kubwa kabisa Antonov duniani ile itatua, lakini imeshatua. Hii Antonov imetua hapa, yenyewe inachukua tani za mizigo 500.
Hii ni awamu ya kwanza tu ya uwekezaji wa uwanja huu. Ni ipi basi mipango ya KADCO katika kuboresha uwanja huu kwa awamu ya pili pamoja na awamu ya tatu?
Uwanja wa ndege wetu ulikuwa unachukua ndege za aina ya Boeing zamani pale 737, zilikuwa zinapaki ndege 7 kwa mpigo. Sasa hivi kimepanuliwa kinaweza kuchukua ndege mpaka 14 kwa mpigo. Kwa hiyo nao ni ongezeko la karibu mara mbili. Halafu kuna njia za ambazo ndege za kwenda polepole kwenda runway au kuja kwenye maegesho ambazo tunaziita taxiway, zote zilikuwa hazijaguswa na zote zimekarabatiwa vizuri sana, zote zinaonekana ni mpya sasa hivi.
Miongoni mwa vitu muhimu vya kuongeza abiria na kuongeza mapato ni pamoja na kujitangaza. Na hii ndo sababu ya KADCO kuweka mpango mkakati wa kufanya maonesho yenye mpango wa kuongeza ushindani kwenye biashara ya usafiri wa anga kwa siku za baadaye. Miongoni mwa malengo ya KADCO ni kuboresha na kufanya uwanja huu kuwa wa kimataifa kama vilivyo viwanja vingine ambavyo vimekuwa vikipokea abiria kutoka nchi mbalimbali duniani.
Huu kaskazini ni eneo ambalo ndio kitovu cha utalii wa Tanzania. Tuseme kwa hali halisi ndio utalii mwingi upo. Najua na kwingine unapanuka, lakini huku ndio watu wamekuzoea na ndiko bado ni chimbuko kubwa la kupata watalii wanaokuja nchini kwetu. Wakati kiwanja chetu hakifanyi vizuri sana, watu walikuwa wanashuka nchi za jirani wanakuja huku. Hiyo na sisi tuliliona, nafikiri na serikali ya awamu ya tano imeliona, ndio sababu wakatafuta hizo pesa kuweza kukarabati kiwanja kiweze kufikia hali ambazo ni za kimataifa ambazo watu waweze kufikia hapa. Lakini pamoja na kukarabati, tumekitangaza sana kiwanja. Tumeweza kushirikiana na bodi ya utalii, na kama ulivyosikia pale mwanzo nilikuwa naelezea kuna shirika moja lilikuwa halifiki kabisa hapa kwa nia kukificha kiwanja hiki. Lakini sasa hivi linakuja karibu mara tatu, halina jinsi. Na nimeongelea kwamba tunapata wide bodies, yani ndege zenye upana mkubwa hizo hizi ma 787, 350 Airbus, 777 Boeing, zote hizo ni kwa sababu abiria wameongezeka na wanataka comfort. Lakini wasingetua hapa Kama kiwanja kingekuwa na huduma ambazo haziwezi kuafikiana na utoaji huduma wao. Ndio sababu tunasema kwamba uwanja ukidumaa basi tutapata watalii, lakini hawatapitia kwenye kiwanja chetu ambapo tutakuwa tunapoteza pesa nyingi sana.
Miongoni mwa mafanikio makubwa ya KADCO ni pamoja na kutambulika kimataifa kwa kupewa tuzo za kimataifa pamoja na dhamana ya kupokea ndege za mashirika ya kimataifa kwa mara ya kwanza ndege ziliponunuliwa.
Ethiopia wa ndege yao ya kwanza miaka 3 iliyopita walipopata hiyo Boeing 787 Dreamliner, walitoka nao Marekani moja kwa moja na wakatoa kwa mara ya kwanza Kilimanjaro Airport, na ile ndege yao imeandikwa Kilimanjaro. Kwa hiyo naelewa ni pamoja na kutangaza mlima wetu, lakini vile vile kiwanja chetu kilichangia kwa ubora wake kwamba wafanye hiyo shughuli yao ya kwanza, sauti yao ya kwanza waliipata Afrika, Kilimanjaro Airport. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kitu ambacho tunajivunia na kwamba tunafanya vizuri.
Wateja kukaa kwenye mapokezi ni miongoni mwa mambo yanayolalamikiwa kwenye viwanja vingi vya ndege. Je, KADCO ina mpango gani kuhakikisha wanafikia kiwango cha dakika 3 tu za abiria kukaa uwanjani hapo mara baada ya kutua?
Juu ya abiria wanasema processing time inafuatana kiwanja na kiwanja, lakini standard hatakiwi kae mtu pale zaidi ya dakika 3. Hiyo ya kimataifa inakubalika. Sasa inafuatana na nchi mna namna gani, namna mnavyowahudumia wateja wenu. Sisi hapa tumeanza kuwa electronic sasa. Uhamiaji wameanza kutoa vitu kwa electronically. Kwa nafikiri wakaanza kuchukua na hela electronically, hizo dakika 3 tutazifikia tu mara moja. Sasa hivi tupo kwenye dakika 3.5, lakini inafuatana na mteja mwenyewe alivyokuja. Wengine dakika 2 wanafanya, lakini 3.5 ndio tuko standard yetu. Na kama ulivyoona pale umepita, vioski vyetu pale vinadai maafisa wa uhamiaji, yani ni vingi sana. Kwa hiyo wakiwaleta sisi hatuna shida. Kwa hiyo tumeboresha sana ili hilo tatizo tuondokane nalo. Na kwa kweli uhamiaji nao wanajitahidi sana, wameleta maafisa wengi, wanaangalia na wenyewe wanajipanga inapokuwa ndege zinakuja kubwa zenye abiria wengi, na wenyewe wanakuwa wote wamejaa pale, wanafanya kazi yao vizuri, na malalamiko yamepungua sana.
Uwanja wa KIA una mchango kwenye sekta ya utalii, hasa kutokana na kuwa karibu na mbuga kubwa za wanyama na mlima Kilimanjaro. Kwa sasa uwanja huu unapitisha abiria 400,000 toka abiria 200,000 wakati unaanza. Ni kwa namna gani basi taasisi hii inatengeneza nafasi za ajira kwa vijana hasa hapa nchini Tanzania?
Hii kiwanja miaka 2000 kilikuwa na kinapitisha abiria 200,000 tu, lakini sasa hivi kiwanja kinapitisha abiria 800,000. Maanake nini? Shughuli zimeongezeka, immigration wameongeza watu, polisi wameongeza watu, TRA wameongeza watu, handling companies zimeongeza watu. Kwa hiyo kila mahali tumeongeza watu. Sisi tunafanya kazi mara nyingi kwa shifti 3. Kwa hiyo shifti moja tunakuwa na watu kama 1,000 rasmi, acha ambao sio rasmi. Kwa hiyo ukichukua, maana kuna watu kama 3,000 hivi wanategemea, wanapata ajira. Ukichukua shift ya asubuhi, ya mchana na usiku, utakuta kuna watu kama 3,000 wanafanya kazi hapa, ambao au wako kwenye vitabu vyetu rasmi. Wale hatujahesabia madereva wanaokuja hapa na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri kwenye mambo ya ajira ndivyo kupanuka na ajira zinapanuka.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro una mahusiano ya ndege za moja kwa moja na mataifa kadhaa ya Afrika, Ulaya, Mashariki ya Kati, ambapo baadhi ya ndege za kimataifa zinazotumia uwanja wa ndege wa KIA zikiwa ni KLM, Edelweiss Air, Air Kendo, Turkey Airline, Qatar, Ethiopia, Kenya Airways, Rwanda Air, Fastjet, Precision Airways, Air Tanzania pamoja na nyinginezo. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa kipindi hiki kwa sasa. Wakati mwingine tutaangazia namna ambavyo uwanja huu unafanya kazi na kutembelea sekta muhimu za uwanja huu. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Mesful Munuo, nikutakia wakati uliokuwa mwema na alamsik.
Huyo huyo anaweza kwa Tanzania.